Nimepata na habari za kwa kina mama Dangote. Kiukweli ni mshauri Zuchu apende upande wa kina Diamond, awapende, ampende mama yake Diamond, ampende dada yake Diamond Esma, apende ndugu zake kama vile ambavyo na wao pia kina Esma wanatakiwa wawapende upande wa kina Zuchu. Unajua mwanamke ni kiungo kikubwa sana katika uhusiano. Inabidi ucheze kama Pele, wapende ndugu zako, wapende na ndugu za mme wako. Sasa hiyo mwanangu Zuchu, mtoto wa mkwe wangu, ameshindwa, na ndio inayosababisha Zuchu mpaka leo hii hata barua ya uchumba asipewe, kwa sababu ilikuwa vishwe pete wiki ile ya Valentines, maandalizi wakaelewana, ikawa iwe basi ya siri. Kuna wakati Nasibu akakataa akasema, bwana mimi bwana mambo ya kuonekana naoa sasa hivi bado mapema sana, basi aje Domomo. Zuchu akakataa tena, wakaelewana tena na Diamond. Basi Diamond akasema nakuja mimi mwenyewe, lakini naomba iwe siri. Kwa Zuchu ikawa sio siri, wakaalikwa ndugu wa Mombasa, wakaalikwa ndugu wa Dar, wakaalikwa marafiki zake Zuchu. Siku ya Alhamis Zuchu anapiga simu anamuuliza Rahu, tuandae menyu gani? Akaambia Nasibu, mimi siji kukuletea habari ya posa, barua ya posa, mi siji. Kwa sababu gani? Huelewani na wazazi wangu, huelewani na mama yangu, huelewani na dada yangu. Na inasemekana ndani ya nyumba ya Diamond, kwa mujibu wake Diamond anasema mimi lazima niweke chumba cha dada yangu na mama yangu kwa sababu hawa ndio watu wangu. Sasa ninasikitika kama Zuchu anashindwa kucooperate na wale watu Ewe.
Kwa maana waishi pamoja.